Kufanikiwa katika maisha ni ndoto ya kila binadamu. Ingawa njia za kuyafikia mafanikio hayo zinaweza zikatofautiana kutoka kwa binadamu mmoja na mwingine, ila bado nia na lengo ni lile lile. Sasa ili kuyafikia mafanikio unayoyatamani, unahitaji company au sapoti sahihi. Kwa maana nyingine, unahitaji marafiki sahihi wanaokuzunguka. Ukiwa na marafiki sahihi kwako, njia ya mafanikio itakuwa ni nyepesi sana. Lakini ukikosea katika kuchagua marafiki, njia ya mafanikio itakuwa ngumu sana. Marafiki wana mchango mkubwa sana kwako, hasa katika kutimiza mipango yako ambayo unataka kuifanya. Ingawa ni vizuri kujua kuwa kuna marafiki unapaswa kuambatana nao na bado kuna wale ambao unatakiwa uwaepuke kabisa. Usipowaepuka mapema marafiki wa aina hii, wanaweza kuwa chanzo chako kikubwa cha kufeli au kurudi nyuma na kuchelewa kufika kule ambako unataka kwenda. Kuna aina tano za marafiki ambao unatakiwa kuwaepuka katika maisha. Aina ya kwanza, marafiki wapokeaji. Hawa ni aina ya marafiki ambao wao wapo kwa ajili ya kupokea tu. Kama ni mizani tunasema inakuwa haina ulinganifu ama haiko sawa. Marafiki wa aina hii ni wale ambao wao wanataka uwatendee tu, uwafanyie ama uwapatie msaada wako pale wanapohitaji. Kumfanyia hivyo rafiki yako sio jambo baya kati ya marafiki. Hata hivyo, ubaya huja kwamba wao hawapendi kututendea kama vile ambavyo wewe unawatendea wao. Kwa maana nyingine tunasema kuwa aina ya marafiki ni wale ambao wanaamini kuwa wewe kuwa nao katika maisha ni jukumu lako kutumia rasilimali zako, muda wako na kila kitu kinachowezekana kwa ajili ya kuwasaidia wao. Swali ni je, kwa nini unatakiwa kuwaepuka marafiki wa aina hii? Ndiyo, ni muhimu kuepuka kwa sababu mara nyingi wao wapo kwa ajili ya kujinufaisha kupitia wewe, na hivyo kuna muda utafanya kila kitu kinachowezekana kwa ajili ya kuwasaidia wao. Aina ya pili ya marafiki wa kuwaepuka ni marafiki wasengenyaji. Aina hii ya marafiki ni wale ambao siku zote unapokutana nao wao hawana habari za kujenga ama taarifa ambazo mnaweza kushiriki pamoja kwa sababu zinajenga. Wao ni majungu tu kwa kwenda mbele. Kuna mwanafalsafa mmoja amewahi kusema kuwa watu wenye uelewa wa kimo cha chini wao hutumia muda wao mwingi katika kujadili watu na matukio, ili hali wale wenye uelewa wa juu wao hutumia muda wao mwingi kwa ajili ya kujadili mawazo na kujenga fikra mpya. Aina ya tatu ya marafiki unaotakiwa kuwaepuka ni marafiki wasiotimiza miahidi yao. Aina hii ya marafiki ni wale ambao hauwezi kuwahesabia. Ni wale ambao ukiweka ahadi pamoja nao ni nadra sana wao kutimiza ahadi. Marafiki wa hivi hutokana na wewe kuwasaidia, lakini wao hawaaminiki. Na mara nyingi marafiki wa aina hii huwa na ahadi nzuri sana. Watakwambia namna ambavyo watakusaidia, tena watakueleza vizuri vizuri sana hivi kwamba usiwe na wasiwasi. Lakini siku ambapo itatokea upate changamoto, unakuta ni wale aina ya marafiki ambao hawapokei simu zako wala kujibu message, na kama walikuahidi pesa wataanza kukupa sababu nyingi. Kinachofanya aina ya marafiki kuwa hatari ni kwamba hawaoni sababu ya kusimama na wewe pale unapowahitaji. Badala yake wanakupa moyo tu ili uhusiano baina yako na wao uendelee kuwa hai. Aina hii ni hatari sana kwa sababu kuna nyakati unaweza kujikuta umeingia wakati mgumu sana, hasa unapowaomba msaada, kwani wanakufanya usitafute msaada kwingineko, lakini mwisho wa siku hawakusaidii chochote. Na aina ya nne ya marafiki unaotakiwa kuwaepuka ni marafiki wanaopunguza kasi yako. Aina hii ya marafiki ni wale ambao wao kila ukizungumza nao huoni haja ya kuendelea kupambania kile unachotaka kutimiza, ama maneno yao yanakufanya uachane na mipango yako. Na kwa ukweli aina hii ya marafiki huwa na tabia kadhaa. Ya kwanza ikiwa ni kupenda kulalamika. Atalalamika kuhusu maisha yake, kuhusu kazi, mke wake, marafiki zake wengine, hata wazazi wake. Kitu kingine, wanakuwa na shida zisizoisha na pia wao wanakufanya wewe kama sehemu ya kueleza matatizo yao. Jitahidi uepukane sana na marafiki wa aina hii. Aina ya tano ya marafiki ni marafiki wanaokuharibia siku. Aina hii ya marafiki ni wale wanaokutoa kwenye mudi, yaani wanakufanya uishiwe pozi. Watakukosoa unachokifanya, hawakukosoi kwa sababu wanataka usonge mbele, bali tu wanataka ukate tamaa. Aina hii ya marafiki unaweza ukawashirikisha jambo ambalo tayari umeshalianza, umesha plan, umeshapangilia mipango yako, unaanza hivi, unafanya hivi mpaka mwisho. Lakini baada ya kuwaeleza wakaona hili jambo lina manufaa kwako, watakukatisha tamaa. Watakwambia hapo umebuni, lengo lako tu usifanikiwe katika hilo jambo. Kwa hiyo jitahidi sana kuwaepuka marafiki wa aina hii. Mara nyingi marafiki hawa wanakuwaga na wivu usio na tija, wivu kama wa nyoka. Nyoka ana wivu wa ajabu sana. Nyoka anaweza kumng'ata binadamu kwa sababu tu ya wivu, na akimng'ata sumu yote inaisha, anakuwa tena ni jitu lisilo na ishu yoyote, lisilokuwa na jipya.